Kwenye Amosi sura ya 3 mstari wa ngapi? Wa 7. Anasema hatafanya jambo lolote bila kuwafunulia watumishi wake manabii. Unahitaji kuelewa lengo la Mungu, lengo la huu mstari sio kuitukuza huduma ya kinabii. No, huu mstari kuna kitu kikubwa unafanya kuliko hilo jambo. Huu mstari unafunua kanuni kubwa sana ya utendaji wa Mungu. Swali la kujiuliza ni kwamba kwa nini Mungu hawezi kufanya kitu chochote bila kuwaambia watu? That's the question. Yaani Mungu anachosema, anasema hivi, nikitaka kufanya kitu siwezi kufanya bila kusema. Watu wa Mungu, haleluya. Nikitaka kufanya kitu kwenye maisha yako, nitasema kwanza. Nitakwambia kwamba hiki ndo ambacho nataka nifanye. Nikitaka kufanya kitu kwenye kanisa, nitasema kwanza kwamba kanisa, hiki ndo ambacho nataka nifanye. Ndo ambacho Mungu anasema. Haleluya. Mungu anasema nikitaka kufanya jambo kwenye taifa, nitaongea kwanza na manabii. Nitaongea kwanza na watu ambao wanasikia katika roho na kuona katika roho, ili waje wawatangazie watu. Na the reason zamani hizi za Biblia Mungu alikuwa anasema atalifunua kwa manabii ni kwa sababu watu wengine walikuwa hawawezi kumsikia. Zamani hizi kila muamini anaweza kumsikia Mungu. Kwa sio tu kwamba Mungu anayafunua mambo kwa manabii, anayafunua mambo kwa kila muamini. Yesu akasema kondoo wangu wanaisikia sauti yangu. Umewekewa ndani yako uwezo wa kuisikia sauti ya Mungu. Haleluya. Kwa hivyo kabla Mungu hajafanya jambo kwenye maisha yako, atakuambia kwanza. Kwa nini ni lazima aseme? Kwa sababu kubwa mbili. Kwanza, anataka kukuingizia imani ndani yako. Neno la Mungu linakuja kwa ajili ya kuimpart, kukuingizia imani ndani yako. Kwa nini ni lazima uwe na imani? Ni kwa sababu ili jambo lolote lifanyike linahitaji imani yako. Itakuwa kwako sio sawa na Mungu anavyotaka peke yake, lakini sawa na unavyoamini huko kutaka kwa Mungu kwenye maisha yako. So the word of God comes. Imani huja kwa kufanyaje kanisa? Kwa kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Kwa neno linapokuja linakuja kukuingizia nini? Imani. Na imani hiyo isipokuweko, japo Mungu anataka, hawezi kufanya. Kanisa, haleluya. Jambo la pili, neno lile linapokuja, nachoongelea hapa ni Mungu anapokupa maono, ndio ninachojaribu kusema. Kwa nini lazima Mungu akupe maono ya kesho yako? Kwa sababu lazima uyaamini. Usipoyaamini yanabaki kuwa ni maono yake kwako ambayo hayajatimia. Jambo la pili, kwa nini Mungu anayafunua mambo kwako, anakupa maono ya maisha? Ni kwa sababu unatakiwa kuwajibika kuyatokezesha hayo maono. Maono ambayo Mungu anayo kuhusiana na maisha yako, shauku alizonazo kuhusiana na wewe, ili ziweze kutimia, lazima kuwe na partnership, lazima kuwe na ushirika kati yako wewe na Mungu. Kama usiposhirikiana na Mungu, mtu wa Mungu, alionayo katika moyo wake yanabaki katika moyo wake na hayawezi kutimia katika maisha yako. That is why, pamoja na kwamba neno la Mungu litakusaidia kujua ni nini Mungu anataka kufanya na maisha yako, linatakiwa liende hatua ya pili zaidi kukuonesha ni nini wewe unatakiwa kufanya ili hicho ambacho Mungu anataka kufanya na maisha yako kiweze kutimia. Kama neno la Mungu halijakuonesha nini cha kufanya, bado halijakusaidia. So you get to know the how and you get to know the what and you get to know the how. Unajua ni nini Mungu anataka na unajua ni namna gani wewe unaweza ukafikia pale mbele. Hallelujah. Do you know what I'm doing? Najaribu kusema hapa. Najaribu kusema neno la Mungu ni la muhimu sana kwenye maisha yako. Kwa sababu neno la Mungu ndio ambalo litakupa maono, litakupa picha za nini Mungu anataka kuhusiana na maisha yako, na litakuonesha nini unatakiwa kufanya ili hayo ambayo Mungu anayo kwa ajili yako yaweze kutimia. Naona maisha yako yakienda mbele katika jina la Yesu. Pokea neema ya kutembea na neno la Mungu leo. Pokea neema ya kulielewa neno la Mungu leo. Yesu akasema ninyi mmejaliwa kuzijua siri. Haleluya. Ikatajwa hivyo kuhusu wewe katika jina la Yesu. Umejaliwa kuzijua siri. Liendee neno la Mungu kwa shauku na bidii.